Yes, hali gani mtazamaji wa Vido TV? Mimi naitwa Mtema, ni follow Instagram Mtema JR_. E bana, matumizi ya VAR katika mchezo ya vijana pale Azam Complex inaendelea na shirikisho la mpira wa miguu Tanzania TFF wamefikia pakubwa sana kwa sababu sasa hivi maamuzi yote yatatumika katika VAR, referee assistance. Tukumbuke tulishuhudia katika mchezo wa Simba dhidi ya Orlando Pirates pale kwa Mkapa katika kombe la shirikisho, lakini leo hii itatumika pale Azam Complex katika mashindano haya ya vijana. E bana, baadhi ya mashabiki wengi sana wa Tanzania wanatamani VAR iendelee kuwepo katika michezo ya ligi kuu Tanzania bara ili kuepusha maneno maneno, lakini wamegusia kabisa hasa pale katika mechi kubwa, yani Simba na Yanga zinapokutana, basi VAR iwepo. Na tumeona baadhi ya waamuzi, kuna Frank Komba pamoja na Elisa C ambao hawa ndo wameruhusiwa kuwepo katika ile room ambayo watakuwa wanatoa maamuzi ya kumsaidia refali ambaye atakuwa anaongoza mchezo huo. E bana, mtazamaji wa Vido TV, hii ni hatua kubwa ambayo TFF wameifikia na rais wake Wallace Karia. Niweze kusema kwamba Tanzania tunaanza kuimprove kidogo kidogo kuelekea katika nchi ya ahadi, yani katika mafanikio ya soka. Nadhani nchi nyingi sana Afrika Mashariki zinatamani kuwa kama Tanzania. Tuna ligi bora, ligi ambayo inasumbua sana Afrika Mashariki pamoja na Afrika kiujumla. Nikwambie tu endelea kunifollow Instagram Mtema JR_, pia subscribe Vido TV.